Yaani kaka, mimi kitu kimoja tu ambacho kinanistaajabisha. Hivi kwa nini mtu anayetokea kune kijiji akaja mjini, wale watu wa mjini wanapenda kumdharau sana, utasema yule si mtu. Unajua kuna vipimo hivi, huwezi jua nani anaweza kukusaidia. Kila mtu hapa ana umuhimu katika dunia ya Mungu. Sawa, sisi ndo wale tumetokea huko kijijini, wazazi wetu kila siku wanatuombea dua tufanikishe ili tuje kuwasaidia. Lakini cha ajabu pia unaweza kafika mjini huku ukapambana na ukashindwa kupata vile vile, ukaishi maisha magumu. Lakini hao walioacha kijijini hawezi kujua kama unaishi maisha magumu. Tunapambana kwa sababu watoto zetu wasiishi maisha ambayo tunaoishi sisi hapa. Na siwezi kusema baba yangu nilikuwa nzembe eti paka mimi kuishi maisha haya. Hapana, na yeye pangine maisha yalikataa, formula ilikataa pia. Kwa hiyo cha msingi sisi huku tunakuja ni kupambana tu. Msitudharau sisi watu wa kijijini kutuona kama vile ni tumbaku au viazi mbatata, pia inakuwa inakosea hivyo kaka.